Kiduchu, ndo nini hicho unanifanyia? Unajua umenifanyia surprise ambayo sijatarajia kabisa.
Mi napenda kufanyia vitu tofauti tofauti, kwa sababu unajua hakuna mwanamke yoyote kwenye maisha yako aliyewahi kukufanyia hivi, na hata huyo Lydia hajawahi kukufanyia hivi. Uongo?
Yaani mi nikwambie tu, nilipotoka nilikuwa nimevurugwa kabisa, ila nilipofika tu hapo ukafungua tu ile gate, moyo wangu ukafanya pa. That's a very big surprise. Nchi. Nimeipenda.
Nguo yangu unaionaje?
Wow, ni nzuri. Yaani kiukweli sijawahi kuexperience hivi vitu ambavyo unanipatia mtoto. Wewe ni mtoto mtu mzima.
Ni mtu mzima mtoto.
We, kwanza ngoja. Unafanya yote haya. Mama yuko wapi? Unamjua vizuri mama, angekuona wewe leo pangechimbika hapa ndani. Yuko wapi? Na huyo nani, sijui tatu, sijui mbili, sijui yuko wapi?
Waliondoka hapa mchana, hawakuniachia chochote mpaka sasa hivi ninavyokuambia mimi sijala shemu, huwezi kuamini. Ah, I'm sorry, nimekosea. Sorry darling, sijala mpaka muda huu.
Ngoja, hebu niite tena.
Darling.
That's it. Napenda tena, niite basi.
Darling.
Yes. Sasa sikiliza, achana na wote wanifanya wameenda kula kisinia. Mimi nataka nikupeleke wewe kwenye nice restaurant. No, so restaurant. Twende kwenye hoteli moja nzuri iliyotulia, tukapate chakula. Unapendaga seafood? Eh? Unajua prawns? Yes, wale wanasemaga kwa Kiswahili ngadu sijui nini nini. Yes, hao crab wale nini wote. Tunaenda kwenye hoteli moja, tunapata seafood moja kali. Sasa ili tuende pale, unatakiwa upendeze. Kwa hiyo nenda vunja kabati lako, tafuta nice dress ambayo itakukaa, itakupendeza, alafu tutokee mtu sedate, mimi na wewe. Unaonaje?
Oh. Nitafurahi sana sababu itakuwa ndo mara yetu ya kwanza mimi na wewe kwenda kuenjoy mapenzi yetu nje na hapa.
Wow. Basi nenda, lakini kuna kitu najiuliza, mbona leo umekuwa mzuri sana? Au ni macho yangu?
Hapana baby, ni macho yako tu. Labda hii nguo ndo inakufanya uone hivyo.
Na imenivutia.
Basi nitakuwa nafanya hivi kwa ajili yako.
Nakupenda.
Nakupenda pia baba.
Haya, mimi sishuki kwenye gari, nenda kavae na kusubiri, tunaondoka sasa hivi.
Ni wangu tu, hakuna mwingine wa kumchukua.
Inatosha sasa jamani, utaniua mwenzio wewe.
Na ananipenda, ni wangu tu.
Yani aingia akilini, asio rahisi kuaminiwa. Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili kwa tamaa za dunia yo?
Mamdogo, shikamoo.
Shikamoo mamdogo. Wewe umelala wapi?
Nililala kwa rafiki yangu jana usiku, nisingeweza kulala hapa, kuna baridi sana.
Umelala kwa rafiki yako sasa hivi saa 8 jua kali ndo unarudi nyumbani? Kwamba unaniweza sana. Nitakutazama tu, nitakuruhusu, si ndio?
Nisingeweza kutoka asubuhi sana kwa watu walionistiri. Ilibidi niwasaidie kwanza kazi ndio nitoke, na kisha nikapitia sokoni kule kununua karanga. Ndio maana pia nimechelewa.
Kwa huko ulikolala ndo umegeuka kuwa mfanyakazi wa ndani, kwamba ukiamka asubuhi inabidi ufanye kazi kwanza za hapo kwao, ukimaliza ndo uje nyumbani, si ndio?
We amelala kwangu, kwani kuna shida gani?
Manyakenda, oh Manyakenda, unajifanya mjanja lakini mshamba. Manyakenda, oh Manyakenda.
Sasa wewe ulikuwa unaenda wapi?
Sasa wewe kabosi, wewe umekuja umeingia mkoko mkoko. Mimi najua unakimbizwa na nani sasa. Na mimi ilibidi niunganishe.
Ah, wewe bwana acha upumbavu wako. Wewe ndo mlinzi hapa. Unapoona shida unatakiwa ukimbilie getini, sio unakimbilia huku ndani ambako unaelekea na mimi.
Sasa mtu yoyote atakayekuja hapa ndani ananiulizia, mwambie sipo. Usiseme kama nipo humu ndani. Unasikia Dizonga? Hayupo, anakuuliza mwambie hata ameondoka hapa hata miezi miwili mitatu haonekani. Lakini hayupo kabisa. Yaani usiruhusu mtu yoyote kuingia kwenye hilo geti Dizonga, tutagombana. Sawa?
Wewe nisikilize basi Kabosi. Yaani mtu namwambiaje haupo wakati upo? Alafu Kabosi, labda nikwambie tu kweli, mficha mimba maradhi atamuumbua. Yaani haiwezekani wewe kila siku unakimbizwa na mapolisi, kila siku nyumba vagalanti, mimi sielewi. Alafu isitoshe, mimi bwana kuna habari nimekasikia. Kiukweli mimi kwangu sio habari njema. Nasikia wewe ile mimba Madam Tami sio yako.
Wezala, mbona kama sielewi? Wewe uliniambia umelala kwa rafiki yako? Eh? Huyu ndo rafiki yako uliokuwa unaniambia?
Ndio, nimelala kwake.
Yaani maskini Mungu wangu, mtoto wangu nimekutunza, nimekulea, unakuja kuishia kulala na huyu kapuku. Kwa hiyo huyu ndo anakupa jeuri, si ndio? Ya wewe kwenda kuzurura, kulala nje ya nyumba, kurudi usiku. Ina maana wewe ulishindwa nini kujikunyata tu hapa chini? Ungelala hapa chini ungepungukiwa nini? Watu wameondoka sijui saa 10. Saa 11 ungeingia ukalala. Sasa hivi saa 7 labda tuseme ndo kaamka, nikajua kabisa mtoto ameamkia nyumbani. Umeishia kwenda kulala na huyu mwanaume haeleweki hata anavaa nini. Ni mara ngapi mwanangu nimeshakwambia kama unahitaji wanaume, wewe njoo unipe taarifa, mimi nitakutafutia wanaume wa maana. Umeishia kwenda kulala kwa huyu kapuku.
Sikiliza kibonge, wewe nikwambie. Kwa hiyo ulitaka alale wapi huyu? Eh? Ulitaka alale wapi? Na hizi nguo zangu zinakuhusu nini wewe? Acha kumnyanyasa mtoto wa watu. Yaani unamnyanyasa nyanyasa tu. Yaani mtoto alale nje, alale chini hapa. Kweli wewe ungeweza. Wewe ungeweza. Sehemu ya kulala ipo. Yaani kama wewe unamnyanyasa, mimi nitalala naye. Huyu mtoto mimi nitalala naye. Umekalia roho mbaya mbaya tu, unanenepeana kama nguruwe kisa kukitesa kitoto cha watu. Wewe vipi bwana? Zara, wewe asikunyanyasa, yake kunyanyasa wewe njoo. Umeliona lile chumba lilivyokuwa na kitanda lake.
Kwa hiyo wewe huyu ndo anakupa jeuri, si ndio? Sasa leo nitaonyesha kichwa changu.
Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini?
Yaani nisije nikakuona tena unakuja kwangu nikiwa naongea na mwanangu, kaa mbali. Hujui mimi nimemtoa wapi huyu mshenzi mwanalana. Wewe njoo hapa leo utanionyesha.
Mama yo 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 yo.
Wewe habari nani amekwambia?
Nali Manyakenda nao liliniambiaga eti.
Alafu sitaki upumbavu wako wewe na Manyakenda. Sitaki huo ujinga wenu wewe na Manyakenda. Kukaa mnaniongelea maisha yangu. Kaeni mbali na maisha yangu. Ulishawahi kuniona mimi nazungumzia maisha yenu huko Bariadi sijui Somanda mlikotoka huko? Ulishawahi kunisikia mimi hata siku moja wewe mpumbavu? Aya, sikia, sitaki kitu chochote kinachoendelea humu ndani kitoke nje. Sitaki Dizonga. Tutakuja kuonana wabaya. Kama umeshindwa kufanya kazi kwenye hilo geti lako, nitakuja kukufukuza hapa hivi au la sivyo nitakuua. Nitakuua.
Yaani mimi sikufichi jamani, niwaambieni tu ndugu zangu. Sawa? Jamani. Sasa kabosi kamekuwaje jamani? Kwa nini kanataka kujifanya kenye ndo Kaisraeli eh? Mimi mnamuuliza vizuri, kabosi kangu una shida gani? Mbona unakimbia mkuku mkuku kama farasi? Oh, nitakuua. Wewe uniue mimi wewe. Hivi unajua mimi nimetoka Bariadi nimeaga. Nimechinjiwa senene mjinga wewe, eti nitakuua. Wewe na nakwambia mkiendelea kukimbizana kutoka kuingia, ipo siku mtakuja kukuta nimeuza nyumba au nimeuza tofali zimebaki tu bati zimesimama.
Nino, niachie waya wangu.
Naomba waya Naomba waya wangu.
Mkorofi wewe.
Mimi nani mkorofi, nataka waya.
Afu anakuchekea wewe. Wewe.
Nataka waya wangu.
Siachi.
Nimeshasema sitaki, nataka waya wangu. Hivi nyinyi mbona mnakuwa mna manyanyaso kiasi hicho? Hiyo yote najua ni kuletewa mimi simu. Nataka waya wangu, niachie waya wangu.
Ina maana mimi sina akili kiasi kwamba nikachukua waya wa mtu, si ndio? Toka lini mimi nikachajia chaji yako? Hebu acha bwana.
Tatu, wewe tangu lini ukawa na waya mweupe? Wewe waya wako unafahamika ni mweusi na mimi waya wangu ni mweupe na kichwa chake hiki hapa cheupe. Haya, wewe waya mweupe moto wapi? Naomba waya wangu. Mimi sitaki ugomvi na wewe, naomba waya wangu.
Wewe kitu gani mikelele? Maana mmeshaanza saizi mapema mno mikelele tu wakubwa wazima. Nyumba mnaigeuza kaa dangulo. Mnachogombea nini hapa?
Yaani mama huwezi kuamini. Huu waya ni wa kwangu. Lakini kiduchu ameng'ang'ania anasema eti waya wake. Mimi naweza nikachajia chaji yake na maana mimi sina akili.
We kiduchu. Huu waya wa nani kwanza?
Mama, huu waya ni wa kwangu. Umekuja pamoja na simu yake mpya. Lakini kwa nini mnanifanyia hivyo? Mwambie mwanao anipe waya wangu, mimi sitaki na kichwa chake hiki hapa.
We Kiduchu, huo waya unavutana na mimi, unavutana na Tatu. Mbona unavyoongea unatuchanganya vipi? Mimi nimekuja nimeuliza tu. Kosa langu kuuliza, kelele za nini? Sasa leteni. Leta.
Sasa jamani, mama umekata huu waya. Shempasa akija mimi namwambia nini? Yeye ndo alionunulia hiyo simu pamoja na hiyo chaja.
Shempasa kana nao yana simu yake. Kwa hiyo unajifanya pasa wewe unamheshimu sana eh? Hivi ingekuwa unamheshimu ungemng'ang'ania wewe umuone mwili wako jinsi ulivyoumbwa na mama yake na Mungu wake. Shetani ibilisi we. Tena ishi hapo hapo. Na hiyo simu yenyewe ukitaka naivunja, usilete ujinga. Wewe simu shikanua mwanangu, umenunua wewe. Alafu nitakukata hilo pua lako lione. Puuzi we.
Vumilia.
Tatu. Hamna shida, najua hayo yote ni makusudi tu. Nitapata nyingine.
Kiduchu yo.
Kwani huu wewe wa nani kwanza?
Wa kwake.
We. Amma. Basi mwenzako na ukata huko kiroho kinafanya kidem. Kidingadwa kwako.
Wa kwake mwenyewe.
Sasa ndugu yangu, hapa ndo tunaanza. Kama wa kwake huu kweli tumeukata, siku ingine ng'ang'ania mchupi wake. Chupi zinafanana, ng'ang'ania chupi langu hili, chupi langu, unakuja unalichana, mara unachukua mgauni, unachukua unachana. Yaani kila kitu chake ikiwezekana hata siku ng'ang'ania mguu wangu unafanana. Kata. Mbavu.
Ndio ninachokupendea. Yaani unanisapoti kwa kila upuuzi.
Sikiza nikwambie Tatu. Umeona mjengo huu? Hivi una uhakika unataka kuuacha? Sasa tufanye visa vitimbwi mpaka liondoke. Sinyadundo mpaka atakuwa tolu.
Afadhali nimekuona Muna, maana nilikuwa natamani sana kukutana na wewe. Hivi umemfanya nini Butua na kwa nini hutaki kumpa mtoto wake?
Unajua nilijua umenisimamisha hapo unataka kuniambia kitu cha maana. Mimi nawahi nyumbani huko na mwai mwanangu, kumbe unaniambia upuuzi kabisa. Sasa kama analia mimi nimsaidie nini? Eh? Mwanae yupi? Mimi ndo mama yule mtoto. Kama yeye angekuwa babake basi ungetuona tuko pamoja. Inamaanisha kwamba yeye sio baba wa mtoto wangu. Huenda anamzungumzia mtoto mwingine sio wa kwangu.
Unajua unanichanganya. Mimi nilikuwa ndani, mara nikasikia kelele, mtu analia, mwanangu, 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 mwanangu. Muna nirudishie mwanangu, Muna nirudishie mwanangu. Sasa wewe kama umtaki yeye, si umpe tu mwanae, afu isitoshe ile ni damu yake, damu nzito kuliko maji, ni bora ukampa mwenzio.
Unaonekana una uchungu sana na kilio chake. Ni vyema ukambebea mimba ili mzee huyo mtoto, sijui mkamuita Muna au Devota. Naona mnang'ang'ania sana huyo mtoto.
Hayo umeongea wewe, lakini mimi tu kwa ushauri wangu ningependa mkae chini muyamalize, maana yule ni mtoto wa mwanamke mwenzio. Anavyolia pale na kusaga meno sio vizuri kabisa, maana inaonekana nyinyi mlikuwa ni mtu na mke wake. Kwa nini yani kwa nini umnyime mtoto?
Na kuelewesha bado unielewi. Maana mimi ndo mama nakwambia sio mtoto wake, unang'ang'ania mtoto wake msichana. Ni jirani yako, mnaweza tu mkawa mke na mume, itapendeza sana. Wakati mwingine ukiniona napita, usije ukanisimamisha kuniambia upuuzi wako. Sitaki kusikia jina la huyo mtu kwenye masikio yangu. Nadhani umenielewa.
Yamekuwa hayo.
Baba, baba.
Mbona tunafuatana fuatana mwanangu?
Baba, mimi kuna kitu sikielewi. Naona swala la ndoa yangu limepotea potea kimya kimya. Sielewi mwafaka wa ndoa yangu ni nini. Na wewe hujaniambia chochote mpaka sasa.
Mwanangu, hilo swala sio la kuzungumzia hapa barabarani. Nyumba tunaye, tukae nyumbani tulizungumze. Barabarani kweli?
Sasa baba, nyumbani kwenyewe wewe utulii.
Umekuwa kiguna njia kila siku unaondoka, nakosa hata muda wa kuzungumza na wewe. Tena kilichonichanganya zaidi na kuona unachekacheka sana na mama Kiduchu. Kuna nini kinaendelea kati yenu kwani nyinyi?
Kwani kuna matatizo gani? Mwanangu, nimesema tu tukiwa nyumbani kazungumza haya hivi, mimi nakwenda kwenye kahawa na unanifuata kweli, ndo staarabu huo?
Hapana baba, unajua fika Kiduchu ni wa kwangu. Nimetoa gharama zote za kumfanya kuwa mke wangu na mpaka sherehe iliwekwa. Sasa sina haki ya kumuulizia kwa nini. Mimi nataka kujua mwafaka wake ni nini mpaka sasa, na kama haiwezekani kabisa, basi warudishe gharama zetu.
Gharama amerudisha.
Unasemaje?
Gharama zote amerudisha na sio mahali. Yaani kila nilichogharamia mimi kwenye ile shughuli, gharama zote zimerudishwa. Wale mimi sina deni nao na wala siwadai chochote.
Baba, mbona mimi hicho kitu sikijui? Kwa hiyo unamaanisha kuna vitu vinaendelea alafu wewe uniambii mimi? Mimi hili siwezi kukubali hata siku moja. Nimeshaweka kiapo, Kiduchu lazima awe mke wangu, iwe mvua iwe jua. Na kwa sasa Kiduchu yuko wapi? Maana kama unajua swala la kurudishwa mahali, basi unajua Kiduchu alipo.
Sina uhakika, lakini nasikia huyo ndugu yao alirudisha hizo pesa, ndo Kiduchu yupo huko. Mwanangu, yale yamepita, tugange yajayo. Ya nini tena? Wale wamesharudisha gharama, mimi si wadai. Tutafute njia nyingine mbadala, achana na Kiduchu. Umemng'ang'ania Kiduchu, kwani Kiduchu ndo dunia nzima?
Kiduchu, Kiduchu, moyo wake si wako. Kiduchu, Kiduchu, kwa mwingine ameweka ahadi. Mwili wake uko hapa, lakini roho mbali kabisa. Kiduchu, Kiduchu, una nafasi kabisa kwa macho ya kijana.
Karibu.
Asante. Mi ni mgeni wa Pasta. Pasta nimemkuta?
Maya, vipi? Kuna nini? Kuna tatizo?
Unaendeleaje? Mbona nikaa nikikupigia simu zangu haupokei? Nilipata hofu sana nilipokuwa nakupigia simu kwa haupokei, na ndio maana nikaona nije nikuone. Lakini pia nimeona una ruhusa ya wiki nzima ofisini. Yaani imeniogopesha. Kuna shida gani?
Kila kitu kiko sawa Maya, kwa hiyo usijali. Unaweza tukaenda sasa.
Sidhani kama kila kitu kipo sawa bosi. Niambie, kuna shida gani? Nipo hapa kwa ajili yako.
Ni wangu tu, ni wangu tu, hakuna mwingine wa kumchukua, ni wangu tu.
Ni mambo tu ya kifamilia, lakini naendelea nayo na nishaweka sawa. Kwa hiyo nadhani wewe uende sasa, muda umeenda na saizi ni usiku. Nenda Maya.
By the way, kumbe huyu ni mdogo wako?
Vumilia mama.
Huyu ndo yule mdada aliyokuja siku ile ofisini.
Kiduchu yo.
Vumilia mama, kiduchu yo.
Maya, mimi nadhani ni heri wewe ukaenda sasa, usije ukasababisha matatizo mengine. Nenda tu.
Bosi, siku ile nilikuja hapa haukunikaribisha hata ndani, na leo hautaki niingie ndani kwako. Karibishe basi bosi, niingie hata ndani, nitie hata baraka.
Maya, nimekuambia nenda, uwe na usiku mwema.
Yuko wapi huyo? Nimesema nataka nimfundishe adabu.
Kiduchu, hebu subiri, subiri, punguza jazba. Nini unataka kufanya?
Nimekwambia niache.
Ngoja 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 kwanza. Subiri, Unajua hicho ni kisu?
Kwani mimi sijui kama hiki ni kisu?
Unataka kufanya nini sasa? Ameshaondoka tayari.
Kwa hiyo umemwambia aondoke, si ndio?
Sikiliza Kiduchu, hebu punguza jazba. Naomba hicho kisu.
Sikupi, nataka nikafundisha.
Hebu ngoja. Hebu achia. Kiduchu, unafahamu hatari unataka kutengeneza wewe? Unafahamu madhara hichi ambacho unataka kufanya? Unavyonifikiria sio. Yaani hicho unachokifikiria wala sio uhalisia. Yaani mimi kwani nimemuita huyu mtu? Amekuja tu mwenyewe na nimeshamzuia, sitaki aje kwangu. Kwa hiyo hatakurudi tena hapa nyumbani. Sasa hizo hasira zako unazozibeba mamangu, utaleta matatizo mengine ambayo hayana msingi. Sasa ulikuwa unaenda wapi na kisu hichi?
Unajua nini Pascal? Fanya chochote kile unachojisikia. Nalijua hilo kuwa wewe hujawahi kunipenda. Ni ujinga wangu tu mimi kukuamini wewe. Na ujinga wangu ndio umenifanya kuwa mimi nihisi wewe unanipenda. Na kunifanya mimi nisahau kuwa wewe sio level zangu. Ni hilo tu ambalo mimi nilijisahau kwako. Asante Pascal. Asante sana kwa haya yote ambayo unanifanyia. Ila ipo siku utatambua thamani yangu.
Nilikuamini kama jua linavyoamini anga, nilikuamini kama maji yanavyokumbatia mto, lakini leo machozi yamenibubujika. Sikuamini macho yangu, sikuamini moyo wangu. Kiapo kimevunjwa, kimevunjwa.
Bro, vipi? Maana mara ya kwanza nimepita hapa nimekuta umekaa hapa, na sasa hivi narudi tena huko hapa. Huoni kama unapoteza muda wako?
La hasha, ni kinyume kabisa. Siku hizi nimekuwa nikiingia mara kwa mara kwenye Leonbet, najiburudisha, lakini pia napata nafasi ya kujinufaisha. Nimeshinda.
Ah, kweli? Hivi si wao ndo wanaendesha draw yenye zawadi kubwa kwa sasa? Maana kila anapopita naona kila mtu anazungumzia hilo.
Ndiyo, ni wao kabisa. Kwa sasa Leonbet inaendesha promotion kubwa ya draw. Kwa kila amana ya euro 50 unapata tiketi moja ya bahati nasibu. Hivyo si kwamba unacheza tu na kujiburudisha, bali pia unapata nafasi kubwa ya kujishindia kupitia kila tiketi unayokusanya. Nikwambie tu, Tanzania haijawahi kuona promotion kubwa kama hii.
Unajua, ingekuwa vizuri kushinda safari ya mapumziko au hata pesa nyingi zaidi.
Kabisa, na zawadi zinazotolewa ni kama safari ya kwenda Dominican Republic, Jamaica, Bahamas pamoja na dola za Kimarekani 10,000. Kila mmoja anayo nafasi ya kushinda. Draw imegawanyika katika hatua sita na jumla ya washindi watakuwa 2250. Hii ni tofauti na zawadi kuu. Washindi pia watajishindia free spins na free bets kuanzia idadi ndogo hadi kiasi cha kutosha kwa mwaka mzima. Ndugu yangu, mimi sichezi tu, bali najiwekea nafasi ya kupata likizo ya ndoto zangu.
Hiyo ni nzuri sana. Hivi kuna njia ya kuongeza nafasi ya kushinda?
Ndiyo, ipo. Unavyokusanya tiketi nyingi zaidi wakati wa promotion, ndivyo nafasi yako ya kushinda inavyozidi kuongezeka. Mimi tayari nimekusanya tiketi tatu kupitia amana yangu, hivyo nafasi yangu ya kushinda ni kubwa zaidi, na wakati huo huo nimeweza kushinda pia.
Sasa bro, hebu nionyeshe basi na mimi namna ya kushiriki. Nahitaji nifanye nini?
Sikiliza vizuri, na ninyi pia wapenzi wa ukurasa wangu, acha niwaelekeze namna ya kufanya. Bofya kiungo changu ama linki ambayo nimekuwekea, jisajili kwa hatua chache tu, Kisha baada ya kuweka amana yako ya kwanza ya euro 50 utaingia moja kwa moja kwenye promotion. Mfumo ni salama na malipo hutolewa kwa haraka. Baada ya hapo, yote yanategemea idadi ya tiketi utakazokusanya. Kadri unavyokusanya tiketi nyingi zaidi, ndivyo unapata nafasi nzuri ya kujishindia zawadi kubwa. Na kutakia kila la heri ndugu yangu. Ndugu yangu, fanya hivyo sasa. Nafasi yako iko wazi.
Hakika watahitaji bahati, maana mimi nimejipanga kushinda zawadi kubwa zaidi.
Ehe, Chogo. Vipi hapo leo kuna vya kupikika kweli?
Wewe unaonaje? Shogangu, kama kuhusu swala kupika mimi sipiki. Na mtoko wangu upo. Naenda kwa bebi ba mpenzi.
Usitulie ndani hapo na kipara yako unaenda wapi?
Kama we hauna, baki na kipara wako upo.
Basi na mimi ngoja nitoke.
Utajua mwenyewe mimi nasema nini? Shida sio kwenda, shida kurudi upo. Maana ukirudi bwanako lazima usiku atakugusa. Bora mimi mwenzo naenda na kitimua changu nikirudi aka mwepesi katebo ya pili. Sina wa kunishika mama, sina wa kunipapasa na ala zangu mguu juu. Upo.
Nisikize nikwambie. Mimi mwenzo nishapangana na Shadi muda tu na tushaelekezana hadi sehemu ya kukutana. Upo. Kwa hapa mambo lele nilikuwa natafuta tu sababu. Chance nimeipata, kumbe na wewe unatoka. Basi na mimi naondoka zangu kwa Chadi, wewe nenda kwa bwana wako na mimi naenda kwa Chadi wangu.
Sawa, ndio unatoka ukirudi mume wako anapotaka utampa nini? Au utafanya nini?
Hawezi kuongea bwana, ataongea atanyamaza. Kwani ataongea moja kwa moja? Alafu vile vile wewe huwezi ukanitupa.
Aka, naporudi tena mimi usiku napolala zangu mguu juu sitaki kuguswa. Upo. Malizaneni wenyewe, msinigusa, sitaki kashikashi zenu, nishachoka.
Bwana wewe hawezi kuongea chochote, mimi kipala namuweza. Ataongea atanyamaza.
Basi utakapofumaniwa usinihusishe, maana mimi mwenzio najuaga nikianza kurudi mita 100 hapa na kule naruka balaa, na sitaki kuhusishwa katika mambo yenu. Si umenielewa? Mniache.
Manyakenda, oh Manyakenda, unajifanya mjanja lakini mshamba. Manyakenda, oh Manyakenda, hadi leo bado hujashinda. Anajua kila kona za barabara, lakini hajui kusoma ramani. Anapenda majivuno, maneno matamu, kila mtu anamjua. Anaogopa, lakini siri zake hazikosi doa. Kijana wa drama, maisha ya uongo, maneno yako ni kama sumu, unafanya watu waamini ndoto zako. Lakini Manyakenda, unaenda wapi? Mwisho wa njia utasimama wapi? Manyakenda, oh Manyakenda, unajifanya mjanja lakini shamba. Manyakenda, oh Manyakenda, oh Manyakenda, unajifanya mjanja lakini shamba. Manyakenda, oh Manyakenda.
Yaani nimechoka, kumbe kazi ya kuuza karanga inatesa hivi. Yaani jua jua, karanga haziishi. Mwili wote mimi uko yoko yoko yani.
Jua kali na kuna siku nyingine unarudi nyumbani yani sura imefanya kubadilika rangi. Alafu na njaa.
Jamani, kumbe njaa inakuuma afa hata usemi. Tunahangaika tu kupuyanga puyanga, njaa inakuuma. Mimi sitaki uteseke kwa njaa bwana. Na wewe hebu shika hii hela, shika hii 2000 wewe fanya ule, fanya bukujelo hapo ule na kunywe na lipepusi.
Hapana, siwezi kutumia hiyo pesa. Ukizingatia ndo pesa ya mtaji, ikisha ndo pesa hapo hapo inapatikana ya faida. Kwa hiyo nitarejesha nyumbani, tukifika tutapiga mahesabu, itakayobaki ndo tutakula sisi hapa.
Kumbe ndo navyofanyaga. Jamani, yaani mpaka urudi nyumbani ukapigiwe mahesabu ndo upate kula. Saa ngapi hiyo? Haina shida. Najua li mama yako mdogo lile ina roho ya UTI linaweza likaenda kukunyonga kwa sababu ya 2000. Acha kufanya mimi niko na 2000 langu mfukoni. Mimi nitakupa kiru kale. Basi kale ili uende umeshiba kabisa nyumbani. Ile mama mdogo lako lile hata ukilikuta lenyewe lina njaa, achana nalo, liangalie tu kama ulione, sawa?
Hapana Manyakenda, Siwezi kuchukua hiyo pesa, na ukizingatia kutwa nzima tumezurura pamoja huku, na sina uhakika kwamba una pesa nyingine ambayo umebakiza. Unaweza ukatumia wewe mchana hiyo na jioni ukatumia pia.
Vipi? Mbona unashtuka?
Hapana.
Nimekutisha?
Karibu mzee mwenzangu.
Asante. Ah, nimekumisi mzee mwenzangu, nikaona ngoja nikamuone kwanza. Muda mrefu hatujaonana.
Mzee mwenzangu bwana, nashukuru kuja kunitembelea. Hata mimi jana nimekuja mara mbili lakini sijakukuta.
Ah, unajua tena shughuli shughuli za hapa na pale, ndio maana. Haya, tatizo nini mpaka umekuja nyumbani kwangu?
Hivi deni langu umenisamehe lote kweli au?
Mimi nimekusamehe deni? Hakuna deni, nishakusamehe. Kuwa huru na maisha yako tu, sio na wasiwasi.
Na mwanao Roni anajua kuhusu swala hili?
Mama Kiduchu, kwani kuna nini? Tatizo nini lakini? Kuna nini kinachoendelea?
Ah, Sara, yani Sara na wewe bwana, yani mimi nikikupaka hela tu unaanza unanionea huruma wa nini mimi eh? Sisi wanaume tumeumbiwa mikazo na kukaza. Kwa hiyo mimi lazima nikaze. Mimi ni wa kiume, usinionee huruma. Mbona unanionea huruma eh? Mimi sitaki uteseke ujue. Yaani wewe Sara ukiwa unajisikia njaa, mimi yani hata nguvu nakosa eh? Kocha nikwambie tu, yani kwa uzuri wako na upo ulionao haujaumbiwa shida kabisa. Ujue watoto, ujue watu weupe hawajaumbiwa shida eh. Yani wewe ulikuwa unaelekea kuwa mzungu. Wewe uliona wapi mzungu anateseka, anashinda njaa? Shida ziko kwetu watu weusi. Weusi sisi tuache tuteseke, ndio maana hata lishetani inachorwa na rangi nyeusi. Wewe ushawahi kuona wapi malaika mwenye rangi nyeusi eh? Malaika wote weupe na wazungu ndo wako hivyo hivyo, wazungu weupe, na ndio maana hata wateseki. Wewe Sara, hebu niache mimi kunionea huruma bwana. Shika hela ukale ushibe, mimi niburudike nijisikie raha. Ukishiba wewe na mimi najisikia nguvu.
Asante sana Manyakenda, nashukuru pia kwa kujali. Kwa kweli una moyo wa kipekee sana, lakini kwa leo nitakula hicho nilichokipata. Wewe katumie hiyo ambayo kwamba unayo sasa hivi.
Sijawahi kuona wanawake kama wewe. Usikute wewe ni malaika umekuja na tujui.
Nilipanda wema, nikatoa moyo, nikachora njia kwa mikono miwili, lakini ulipofika ukabaki hapo.
Unajua sina amani, sina furaha. Roni amekuwa kama mwiba kwenye mguu wangu. Alishakuja hapa mara mbili zaidi ya mara tatu, anadai kwamba Kiduchu anamhitaji, na ndio maana unaona sina amani, na amesema nifanye chini juu nimrudishe Kiduchu.
Roni huyu mwanangu?
Huyo huyo.
Huyu mtoto alikuwa anatawazishwa sana, tawaza mwenyewe ndo anakutisha eh? Ah, mama Kiduchu.
Na ndo hiyo sababu iliyonileta nije kwako, na kama kweli umenisamehe, aniache niwe huru.
Sikiliza, Roni ni mtoto wangu mimi, nitakaa naye, nitaongea naye, yataisha tu, hakuna shida. Kuwa huru na maisha yako mzee mwenzangu, nishasema. Eh? Hawa ni watoto tu, wasikusumbue katika si unajua watoto wa sasa hivi eh? Mama Kiduchu. Au nimefanya makosa kuja kukuona?
Hapana.
Ah. Kiduchu wala. Haya basi baadaye.
Haya, asante, nashukuru.
Mama Kiduchu nini bwana? Haya nikuache.
Haya, asante.
Wewe Kiduchu, vipi? Mbona hapa sasa hivi?
Umeamkaje Lazizi, kipenzi cha moyo wangu?
Mimi nimeamka salama. Hebu ngoja kwanza.
Umeingiaje? Ina maana jana sikufunga mlango?
Hivi kumbe unanipenda kiasi hiki? Unanipenda, unanijali, unaniheshimu. Asante sana, nashukuru. Maana nilikuwa natamani siku moja nipate mwanaume kama wewe, mwanaume anayefanania na wewe, ambaye anajua thamani ya mwanamke.
Mbona haya ni maajabu? Wewe si leo jana ulikuwa unajifanya Sensia Rosloki, komando kipenzi, unataka kuchinja watu na visu. Leo hii tena unasema unanipenda, unakuwa romantic. Kuna nini? Hebu niambie, mbona unanitisha? Kuna nini mama? Imekuwaje?
Ni wivu bwana, lakini mimi sikuwa na maana mbaya na niliongea vile kwa hasira, sikumaanisha chochote. Si unajua sisi Wahehe tuna wivu sana. Kwa hiyo mimi nakuomba unisamehe baba.
Mimi nakuelewa sana Kiduchu, na naelewa hasira zako, lakini hata kama wewe mwenyewe una hasira, usiwe basi kama Mwindi. Mwenzio alimpiga mtu na gobole, wewe ukaenda kuchukua kisu. Sasa hapana, tusifikie huko. Mimi nachohitaji usirudie tena kufanya tena kama kile. Nachotaka utambue kwamba mimi ni wako tu. Maamuzi yangu ya kuwa na wewe nimeyafanya nikiwa na akili zangu timamu, bila kushurutishwa na mtu yoyote yule. Wewe mwenyewe umekuwa shahidi. Mimi nilikuwa nakupenda muda mrefu sana, lakini sikuwa tayari kuonyesha hisia zangu kwako kwa sababu wakati haukuwa sahihi. Lakini wakati umeshafika sasa. Sidhani kama kuonyesha hisia zangu kwako kunaweza kukaleta maafa aina yoyote ile. Mimi moyo wangu unahitaji kitu kikubwa zaidi, na kitu chenyewe ni wewe hapo, kwa sababu nimeona una moyo wa upendo, moyo wa ukarimu, na unafaa kuwa mke wangu. Nataka nikwambie kitu kilicho, hakuna mtu yoyote katika dunia hii atakayekuja kukaa katikati ya mapenzi yetu. Yaani hata itokee leo wanawake wote waishe, natakiwa nichague upya mwanamke, basi nitakuchagua wewe na wala si vinginevyo.
Usijali baby, nitatii, siwezi kurudia tena.
Njoo mama, njoo wewe karibu yangu.
Ndo uache kuambia watu wako kama mimi mdogo wako.
Sawa mama, sirudi tena. I love you.
Ni wangu yeye, ni wangu yeye, hakuna wa kumchukua. Ni wangu yeye, ni wangu yeye.
Kwani ile kesi kule vipi? Maana hata sielewi. Uliniambia Jumatano utafanikisha, lakini mpaka sasa hivi Jumatano imepita na bado upo kimya. Kuna nini kinaendelea?
Una haraka sana Lidi, haya mambo hayaendi kama unavyotaka. Hapa kuna kitu nimefanya, ndio maana unaona kama kazi imesimama.
Haya, umefanya nini?
Nimebadili jaji, maana yule wa kwanza anajifanya anajua sana mambo ya sheria, anajifanya hataki rushwa na mambo mengine.
Lakini kuna haja gani ya kutoa rushwa wakati kila kitu kipo wazi kwamba mimi natakiwa kupata hizo mali? Mgawanyo wa mali ni haki yangu.
Mpenzi, haya mambo ya mali hayaendi kiwepesi kiasi hicho. Ni kweli mgawanyo wa mali ni haki yako, lakini je, tutajuaje upande wa adui yako? Unafikiri Pasari amejipangaje? Atakubali kirahisi rahisi tu mgawane mali?
Yaani naona unazidi kunichanganya, nachanganyikiwa kabisa.
Umeanza kuchanganyikiwa mapema sana mpenzi wangu. Haya mambo yanaanzaga taratibu, baadaye yanakuwa moto.
Na vipi kuhusu ile kesi nyingine ya kutishiwa silaha? Na yenyewe sielewi inaendaje, maana naona kimya kimya ndo kimetawala.
Ni wazi kuwa Pasari anatumia pesa nyingi sana kuhakikisha unapoteza kwa kila kitu.
Hiyo kesi iache kama ilivyo, tutaitumia kama ushahidi kwenye ile kesi ya mgawanyo wa mali. Huyo ndio bibi wangu Lydia ninayemjua. Sitaki kukuona unakuwa na mawazo.
Msaliti amesalitiwa, mchezo wa moto naye kaungua.
We Muna, we Muna wewe, ina maana usikie au zalau eh? Haya, kicho kujinamisha hapo ni nini? Hebu inuka hapo uende ndani, mtoto analia. Ehe, naye mwenzetu kulikoni? Unakuja nyumbani kwa watu bila hodi, tena umefula. Una shida gani wewe eh? Mwenzio kajinunisha pale na wewe umekuja kwa umefula, una maana gani?
Koma, sija kufuata wewe. Muna, leo nimekuja na kuomba uniambie kitu kimoja na ueleze ukweli wote. Na kuomba uniambie huyu mtoto ni wa nani?
Msaliti amesalitiwa, mchezo wa moto naye kaungua. Msaliti amesalitiwa, haki ya moyo sasa imefungwa. Sasa imefungwa. Sasa imefungwa. Msaliti amesalitiwa, mchezo wa moto naye kaungua.
Ah! Ai. Oh, nimefanya kocho kama nitaka kuvunjika. Uf. We Kiduchu, Kiduchu.
Abe mama, nilikuwa huko ndani nasikia tu kwa mbali kiduchu kiduchu.
Mimi nataka nikuulize Kiduchu, hii sauti ninayoitoa mimi mara mbili mbili, eh? Kiduchu we, Kiduchu we, unanilipa eh?
Hapana, yani mimi nimesikia tu kwa mbali ndo nikasema labda nitakuwa naitwa, ila sikusikia vizuri ndo nimekuja hapa nakuta wewe hapa sebuleni.
Ah, sasa nisikilize kwa makini. Humu ndani wewe unatakiwa saa zote misikio yako ikae hivi, kaa gombalima. Yaani hata ukisikia kijiko kimedondoka ujue sauti ya mtu inaita. Ukisikia sijui mbwa akifanya hata mbwa pia anaita, ujue ana njaa. Ukisikia kuku analia kaka kwa bandani ujue kabisa wana njaa wananiita. Yaani wewe humu kitu chochote mpaka panya, sisimizi, mende, kila kinachogonga chini ujue kinakuita. Sijui unanielewa? Sio nakaa unanipigiza pigiza kelele mimi. Mama wa watu, mtatoka nini tezi la shingo kwa ajili ya kuongea na wewe. Mtu uliokomaa kushinda hata bibi yako. Umeona mzigo? Umeuona huu? Sasa nisikilize. Nakupa nusu saa. Tena nusu saa ni nyingi. Ilitakiwa nikupe robo saa tu ziwe zimeisha. Kuna nguo zangu, kuna nguo za Tatu, kuna nguo za Pasali. Sasa ole wako uchukue zenye rangi uchanganye na nyeupe, zichanganyikane. Hey! Utanijua mi nani. Utafua leo mpaka utatoka ukoko kwenye mikono. Alafu ukishamaliza kufua ukiweka kule kwenye kamba na kuja kukagua, ambaye haijatakata unarudia. Sio, umenielewa?
Ina maana mama, mimi ndo nifue hizi nguo zote peke yangu? Jana kutwa nzima nimefanya kazi peke yangu, nyumba yote hii, vyombo, kila kitu nimefanya mimi. Mpaka sasa hivi mgongo unaniuma. Hapa sasa hivi tena nikafue hizi nguo peke yangu, mimi siwezi. Kama tunaenda kufua na Tatu, mimi nitaenda kufua.
Wewe.
Kiduchu!
Ehe.
Kiduchu!
Abe!
Unaona? Sasa hapa ndo nilipokukamata uongo wako. Kiduchu ya kwanza umesikia kabisa, umepeleka hiyo mimacho yako utafikiri bulumundo. Umeigeuza kaa kinyonga hiyo mimacho. Kwa maana hiyo umesikia, ila jeuri wewe. Sasa utaona siku ingine nikikuita sauti ya kwanza, ya pili, utakao kuja nayo na mabao, makonzi, puuzi wewe. Nenda unaitwa huko.
Vumilia mama. Kiduchu yo.
Nakwambia hivi, wewe unafanya makusudi. Sasa dawa ya makusudi kusudi, dawa moto moto.
Kuwa mwelewa basi. Nimeshakuelewesha sana. Kama ungekuwa ni mtu wa kuelewa ungeshaelewa. Mpaka sasa tuko hapo tunazungumzia kitu kimoja. Kwa nini unakuwa hivyo lakini? Sasa huyo mtoto atakuwa nani kama sio wako? Kama kungekuwa na baba mwingine basi ningeshampa toka mwanzo. Kwa nini wewe? Eh? Naomba unielewe. Devota wewe ndio baba yake. Mimi sina jibu lingine tofauti na hilo.
Ona, mimi mtu mzima naelewa kitu gani kibaya, kitu gani kizuri. Nieleze mtoto baba yake ni nani basi.
Duli, hebu punguza hasira basi. Mbona hayo mambo yanazungumzika eh? Hivi unavyokuwa na hasira, zipunguze kidogo ili tupate kuongea tuelewane.
Hivi kwa nini hamtaki kunisikiliza? Yaani mnataka muda wote niwasikilize nyie tu, si ndio? Eh? Au mimi sina haki ya kuzungumza? Sina haki ya kuongea? Sina haki ya kudai mali yangu? Nisikilizeni. Ninachotaka nikijue hapa, mtoto wa kwangu au sio wa kwangu? Nataka jibu moja tu.
Mimi binafsi nimechoka kujielezea. Nimesha kuelezea sana. Wewe ndiye baba wa Devota. Kama unahisi kuna baba mwingine, basi kamlete hapa ili tujibishane haya maswali vizuri. Nikujibu nini? Wewe ndio baba wa mtoto wangu. Kama unahisi kuna baba mwingine, mimi sina jibu hilo. Nimechoka.
Muna, usitaki kucheza na akili yangu. Usinifanye mimi mjinga, wala usinione mimi mtoto mdogo. Sio kila siku nachekacheka naongea na wewe ukanichukulia ile labda sina akili timamu. Muna, naondoka. Ukiniona nimerudi hapa, nataka jibu hilo moja tu, nijue baba wa mtoto ni nani au nipe mtoto mkapime naye DNA.
Msaliti amesalitiwa, mchezo wa moto naye kaungua. Msaliti amesalitiwa, haki ya moyo sasa imefungwa. Ah, ah, sasa imefungwa. Ah, ah.
Ehe, nimekuja kukusikia.
Kwa hiyo nilivyokuwa nakuita muda wote ulikuwa unanisikia unafanya makusudi, si ndio?
Nimesikia, nimeitika, ndo maana nimekuja. Ongea shida yako.
Sawa. Umeona hivi vyombo? Ni vichafu vimejaa hapa, vinakera hadi vinatoa harufu. Kwa hiyo naomba uanze kuviosha sasa hivi ili mradi hapa pakae pasafi.
Hivi nyie lengo lenu humu ndani haswa ni nini? Kwa sababu nashindwa kuwaelewa. Kama mnataka nife, bora mniue, kwa sababu mimi nimeshachoka. Yule kule kaniita sebeni kule, ananiambia nifue zile nguo na nimeshaambia nimechoka. Wewe hapa sasa hivi unakuja unaniambia kwamba hivi vyombo vimechafuka, na hali ya kuwa nimeamka asubuhi lukwili, nimeosha hivi vyombo vyote, nimehakikisha ndani kusafi, ndo nikaendelea na mambo yangu. Lakini nashangaa unavyoniambia vyombo vichafu, na tuko hawa tuko watatu. Kama ni sahani zinachafuka sahani tatu, kama ni vikombe vinachafuka vikombe vitatu. Kwa nini inachafuka beseni zima? Hivi mnajielewa nyinyi mnachokifanya watu wazima kabisa nyinyi? Mbona mnapenda uonevu? Kwa nini mnakuwa mnashindwa kuwa na huruma nyinyi? Nimeshasema hivi sigusi.
Aliyekwambia huruma ni malezi nani? Hapa hamna cha huruma. Unataka huruma, nenda kwenu. Wewe vipi? Utaosha hivi vyombo utake usitake. Fanya yote, maliza, osha vyombo. Sasa kama wewe jeuri usioshe.
Vumilia mama. Kiduchu yo. Kiduchu yo. Awo.
Yani aingia akilini, sio rahisi kuaminiwa. Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili kwa tamaa za dunia? Yo, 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 yo.
Wewe tazama tu jicho lako la huruma. Kunibiaibia jicho. Unaona uwanja? Uwanja wote nataka uwe msafi. Haya makopo haya sitaki kuyaona. Hizo nguo zilizomo humo ndani nishakukataza kutunza nguo za ndani kwenye tray hilo. Lakini husikii. Kuta unazivurundika humo ndani. Naomba zote zifuliwe, hivyo vyombo vyote viishe. Na kazi ya kula kula tu. Si nikwambia ukajiuze ukakataa. Umeona faida? Tunakula zetu mikate kama hivi. Aya, ungeenda na wewe. Hapa pembeni si angekuwepo mayai. Tunakula kituristi tu. Lakini kwa kiburi na jeuri tunakula na mikate makavu hata bubandi hayana. Na nitazama. Sasa nakuhesabia tu. Naona ushakula kula sana. Huna hata huruma na aliyetafuta. Tunakula tunakula tu. Umenielewa nilichokwambia? Yeah. Kuelewa wewe unaelewa, ila kuyatendea kazi yao. Na ufanye hapo ukatafute hizo karanga zako ulete ndani leo hela. Tunasubiri hela mchana unanunua wewe chakula. Wewe. We. Ah, jamani. Watoto mbona unakula sana hivi? Yaani juhudi unazoziweka hapa kwenye kula, ungekuwa unaziweka kwenye kutafuta hela huko. Sasa tungekuwa mbali. Kwanza tusingekuwa hata tunakaa hapa. Lakini juhudi zote umezihamishia hapa kwenye kula. Naomba ushibe. Nilikuwa nakuhesabia tu mikate hapo unaokomba. Hujui hata hela ya mikate nimeitoa wapi? Ulivyokuwa hauna huruma.
Yaani mama mdogo ndo kwanza nimekula slice moja, sasa hivi unanikamata mkono eti nimeshiba.
Mama mdogo anakula mkate mmoja. Wewe mkate mmoja unaujua? Eh? Mkate mmoja unaujua? Umekula slice kama tano hapa na kushuhudia. Ah, kwa kweli mwenzangu hapa. Naomba tu nawe nikusaidie. Kwa kweli masuala ya kuendelea kula hapa hapana, nausha. Ingia ndani kafanya majukumu niliyokupa. Kaa hapo lialia kama taila. Vyombo vinakusubiri, uwanja huu unakusubiri, nguo hizo zinakusubiri. Sijui umenielewa? Sasa kaa hapo lialia. Kwa kweli hapana, huruma sio malezi kabisa na kulialia sana wewe.
Mama mdogo ndo niunguze kwa chai kisa chakula. Mama mdogo chakula. Chakula.
Na ukicheza hata maisha yako nitayamwagia moto. Maana husikii. Ingia ndani. Kaa hapo hangaika na huo mkono. Toka sika kumwagia mai.
Karibu shogangu.
Asante.
Ehe, hebu subiri kwanza, yani kabla hujaagiza kitu chochote, naomba uniambie kunaendelea nini huko?
Yaani Pasali hapati usingizi kabisa.
We, usiniambie shoga yangu.
Ndio nakwambia hivyo. Yaani kila siku yeye ni wa kuongea na simu, utafikiri mtu alotapeliwa. Na anatembea na mikaratasi utafikiri chizi.
Na hapo bado, yaani nitahakikisha Pasa linamuonyesha rangi zote ambazo hajawahi kuziona. Hawezi kunisahau katika maisha yake yote.
Fanya haraka kwa kweli, maana nishachoka kukaa kwenye ile nyumba. Ile nyumba inaboa. Huyo mama Pasa anakoloma utafikiri tekta bovu. Na huyo Pasali na Kiduchu kila siku anafanya kazi ya kunisema. Nishachoka mwenzangu.
Usijali Tatu, tunamalizana nao muda sio mrefu. Ila kwa sasa naomba uninyoshee kale ka Kiduchu. Yaani nataka mpaka katoke kenyewe mle ndani.
Ha! Unaongelea Kiduchu? Hilo limeisha. Yaani huyo Kiduchu nitamuonyesha na ninamuweza, utafikiri nimemzaa mwenyewe. Haya, niagizie mimi hayo makange nile.
Nakuaminia Tatu.
Eti baby, nikuulize kitu.
Niambie.
Eti watu wanasema umeniroga.
Mimi nimekuroga?
Ndiyo, Jos kaniambia umeniroga ndio maana nakupenda sana.
Sio unanipenda. Yaani tunapendana. Alafu Cheusi usimsikilize vizuri, hana akili timamu.
Ila baby, hata ukiroga niroge mimi peke yangu, nikupende wewe tu.
Naelewa mke wangu. Sasa hapo labda nitoe wazo moja. Unaonaje twende tukarogane ili mradi tupendane zaidi?
Hapa tu kwenye ushaniroga, maana hata sijielewi kabisa kwako.
Ah, alafu kuna kitu nimekumbuka. Na zawadi yako nilikuandalia ipo ndani.
Wewe leo kunipa mimi zawadi?
Nimekununulia kijola.
Kweli? Basi twende ukanipe.
Twende.
Haya.
Nimezama ndani ya macho yako kama bahari sio na mwisho, kila pumzi yako ni upepo.
Afadhali hata nimekukuta mama yangu.
Mbona unanitisha hivi?
Yaani sio kukutisha. Hebu angalia, yaani nimeshindwa hata kulala, nimeamua nije usiku wote huu na giza lote hili ili tu hizi taarifa nikufikishie, kwa sababu ni taarifa ambazo zinaniumiza sana. Yaani zimeniumiza kiasi kwamba nimeshindwa kulala, nimeacha usingizi, nimeamua nije nikwambie mama yangu.
Hizo habari gani mwanangu?
Yaani mama, sasa hivi kijiji kizima, kila unapopita, kila unapotembea ni Kiduchu na mama yake, Kiduchu na mama yake. Yaani kitu ambacho kinaniumiza zaidi, Kiduchu mimi ni rafiki yangu, Kiduchu ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Nimeshindwa kuvumilia, nikasema nije nikwambie mama yangu. Yaani inavyosemekana, mama, wewe umeamua kumuuza mtoto wako. Umemuuza mtoto wako kiasi kwamba gharama zote zile ulizokuwa unadaiwa na mzee Chuma zimelipwa na wewe pia umepatiwa pesa kidogo, ili mradi tu umruhusu mtoto wako aende akakae huko mjini kwa Pasali, waishi kama mke na mume.
Ina maana unataka kuniambia Kiduchu yupo kwa Pasali?
Mama, unashangaa kijiji kizima hakuna mtu asiyejua. Wote kila unapopita ni Kiduchu na mamake, Kiduchu na mamake.
Linka. Huyu mtoto Kiduchu lakini upoje? Mbona ananitia aibu sana? Yaani kila mahali kumbe ninapopita wananiangalia, kumbe wananisema mimi. Mimi nilikuwa sijui hilo.
Yaani nimeshindwa kabisa kuvumilia, nikaona nije nikwambie mamangu kwa sababu Kiduchu mimi ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Yaani mama, wewe umetulea tukiwa wadogo, umetulea. Na kingine, siku ile ya harusi hapo tulilaumiwa sisi, kusemekana kwamba sisi tumemtorosha Kiduchu. Kumbe taarifa zilizopo ndo hizi.
Nashukuru sana mwanangu. Maana mimi hizi taarifa nilikuwa sijui. Na sijui kama Kiduchu yuko kwa Pasali. Kumbe yuko kwa Pasali. Yaani mtoto huyu ananitafuta la rohoni. Yaani naja ku nja ubyanka umbantu nja urabanka. Yaani kumbe Kiduchu alioa Pasali. Kumbe na mzee Chuma alilipwa hela zake zote. Ogwo mwana anaja kunyika ne pressure. Hapana, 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 hapana.
Umeanza tena ukamsogelea.
Kiduchu, haujaumia?
Hapana, sijaumia. Nilikuwa nakuja kwako baba. Wewe ulikuwa unaenda wapi?
What a coincidence. Kwa sababu hata mimi nilikuwa nakuja kwako. Yaani nimejaribu kulala, najikuta nashindwa. Mawazo yangu, akili yangu yote iko kwako.
Na mimi nampenda mpaka ndani.
Unajua Kiduchu, moyo wangu wote upo kwako, usije ukaniumiza. Kila kunapozidi kukucha, najikuta nazidi kukupenda. Upendo wangu kwako hauwezi kupimwa na kipimo chochote kile katika dunia hii.
Hata uweke mizani aina gani, inazidi zaidi ya mara 100. Na mimi nachotaka ujue kwamba nakupenda sana.
Nakupenda baba.
Achana naye, achana naye, huyo hakupendi. Achana naye, achana naye, unajitesa bure. Anampenda mwingine, moyo wake uko pale. Achana naye, achana naye, jipe nafasi yako.
Wacha we, mtu na bosi wake. Haya, mnafanya nini hapa? Yaani nilijua kabisa kwamba kuna kitu nyuma ya pazia mnakificha kati ya mtu na bosi wake. Haya, niambieni mnafanya nini hapa?
Achana naye, achana naye, huyo hakupendi. Achana naye, achana naye, unajitesa bure.
Wepasa, ina maana mmekuwa mabubu au? Niambie mnafanya nini saizi hapa na Kiduchu?
Kwa hiyo ina maana mimi siruhusiwi kusimama na Kiduchu au kuzungumza naye?
Wewe Pasali, usinichanganye, sawa? Naomba uniambie kilichokuwa kinaendelea hapa ni nini?
Tunawanga.
Ni wangu tu, hakuna mwingine wa kumchukua. Ni wangu tu, ni wangu tu, nampenda sana.
Ndiyo, unashangaa nini? Tunawanga. Na hapa tulipo tulikuwa tunajiandaa kupaa. Umbea tu binti. Kilichokushtua nini? Wewe ulizani mimi na Pasa tutakuwa tunafanya nini hapa tuliposimama? Kwa kukurahisishia kazi na kukutoa wasiwasi. Nilikuwa namfuata bosi wangu nimwambie kwamba vyakula ndani vimeisha. Kuna ubaya? Bosi wangu, nakutakia usiku mwema.
Na kwako pia.
Achana naye, achana naye, huyo hakupendi. Achana naye, achana naye, unajitesa bure. Anampenda mwingine, moyo wake uko pale. Achana naye, achana naye.
Ehe, shoga yangu, nipe.
Yaani shoga yangu, leo nimekuja hapa na jambo hilo moja tu. Nimepata huyo mtaalamu wangu. Kanipa sharti moja. Hilo sharti sasa tupate nguo ya ndani ya huyo mke mwenzio. Tukishapata tu hiyo nguo ya ndani, kazi imeisha.
We, kwa hiyo shoga yangu nguo ya ndani tu?
Nguo ya ndani tu, hakuna kitu kingine chochote kile. Yaani tukimpelekea tu nguo ya ndani, kazi yake yeye anaimaliza hapo hapo. Sasa matokeo yake atakuwa hivi. Huyo kipara huyo anakusikiliza wewe tu mama. Hamsikilizi mtu mwingine yoyote. Na huyo mke mwenzio kwa miguu yake atatoka kwenye huu mlango, ataondoka, atakuacha wewe na mumeo. Upo?
Diana, kwa unataka kuniambia kipara atanisikiliza mimi? Kila ninachomwambia atanisikiliza.
Shoga yangu, yani huyo mganga nilompata safari hii na kuhakikishia 100% amenyooka hivi. Yani tukimpelekea hiyo nguo ndani, hakuna kingine. Tutakuwa tumemaliza kazi yetu kabisa.
Basi ngoja niende hapo, saizi hayupo. Ngoja niende nikafumue fumue nguo zake, lazima ziwepo chupi.
Yaani huyo mganga wa safari mbona kiboko? Huyo mganga wa safari.
Tukakutwa hapa. Dada, jambo liko lele lele. Sindai?
Sasa una hakika hiyo chupi ni Aisha, isijekaa kwako mama tukabambanganya mambo.
Sasa wewe hapo nesi itakuwa nani? Itakuwa kipala. Kipala anavaa chupi ya hivi.
Sawa.
Fiche, watu wasione. So
Sasa nisikilize. Huu mguu ninavyotoa hapa, moja kwa moja nenda kwa mtaalamu na mkabidhi hii nguo atufanyie mambo yetu. Na wewe sasa ukipata ka nafasi, chomoka nipigie simu nikupeleke.
Usichelewe. Fanya haraka shogangu. Kwisha.
Oh shit.
Vipi?
Tumekufananisha na Martin.
Unamfahamu Martin?
Martin hapana. Ni nani na amefanya nini?
Tumekufananisha na Martin. Tulikuwa kuna majukumu yetu ya kazi. Na samahani kwa kukuvamia.
Nyinyi akina nani?
Mama. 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 Yaani uko mbali sana mama. Uko sawa kweli?
Amna, mimi nipo sawa tu.
Sio yule mamangu ambao mimi nimemzoea. Yaani haupo hivyo kabisa. Hebu niambie shida nini?
Vipi uko jikoni wamesharekebisha?
Ndiyo, kijakazi asharekebisha. Lakini yupo na Pasali, wanajiandaa kutoka. Hebu wazuie mama.
Oh. Kwa nini wewe usiwazuie? Mimi nimekaa hapa sijawaona. Wewe kama umewaona basi ndio ungefanya hiyo kazi ya kuwazuia. Umeshindwa nini mpaka uje kuniambia mimi?
Mama bwana, ina maana umesahau kwamba Pasali hamsikizi yoyote humu ndani zaidi yako wewe? Mimi naamini kabisa ukimzuia wewe atakuelewa.
Mimi nilijua kabisa ubongo wako unafanya kazi. Nikajua kabisa ni fuse zako ziko sawa sawa. Eh? Kumbe wewe crazy eh? Uone hata usome alama za nyakati. Hivi unamuona Pasali yuko sawa? Eh? Pasali anahangaika na kesi ya Lydia inampeleka lesi mwanangu. Hafanyi kazi. Hajakaa na mamake kuongea. Nyumba yote anaiona chungu. Eh? Mwanangu juu hayupo, kati hayupo, chini hayupo, anaelea hajulikani yuko wapi. Hajui usiku, hajui mchana. Anahangaika. Lydia mwanangu anampeleka lesi kishenzi yani. Yaani hata sijui niseme nini yule mtoto, sijui nimfanye nini. Alafu wewe unaenda kusema na matatizo gani wewe? Umuone kama mwenzio ana stress kweli?
Mama, sasa nikwambie kitu. Muda huo huo ambao Pasali ana stress, mimi nipo tayari kwa ajili yake. Naamini kabisa nikiwa naye stress zote zitapungua na atakuwa sawa kabisa.
Oh. Nimekubali na nimeamini. Zimu likujualo halikuli likakwisha. Nishakwambia mwenzako ana matatizo eh? Wewe tena unakaa matatizo uchukulie fursa eti ya kumpelekea mapenzi yako.
Pasari akiwaga na mambo yake kichwani, kichwa chake kikiwa kimejaa mazuri, huwaga hatamani mapenzi. Si unanielewa? Hasikila mchinja mbwa, hamsikila piga wazana, hasikila mtu yoyote. Sababu mwanangu akishashikwa mazonge, basi hana mpango na mapenzi.
Nini hii moyoni mwangu? Nini hiki kinanifanya nitetemeke? Ni upepo wa mapenzi au ni wingu la shaka? Najiuliza lakini sipati majibu. Nikiwaza macho yanakataa, nikiuliza moyo haujibu.
Nimezama ndani ya macho yako kama bahari isiyo na mwisho. Kila pumzi yako ni upepo wangu na moyo wangu unavyodunda unakuita tu. Blind love, siwezi kuona njia. Blind love, lakini najua upo hapa. Blind love, moyo wangu unakufuata kwenye
Pole sana Dizonga. Halafu we namba yangu nadhani unayo, na ukiona kama mimi sipatikani, we njoo moja kwa moja nyumbani, nadhani unapafahamu.
Yaani wewe bosi hujui tu. Yaani kabosi hujui mimi mashida nayopata pale kwenye ule mjengo rafiki yangu. Yaani ile bosi limekuwa lina roho mbaya. Yaani kuna muda kosa si kosa linaniniga. Kuna muda linanidaba. Yaani mimi sikufichi, mimi jambo langu ni lile. Yaani kama sio mimi kufanya mazoezi, mama yangu mimi sasa hivi watu wangekuwa washaninawia kwenye ndoo. Yaani nishakufa.
Ah, unapitia changamoto sana, lakini zitakwisha. Ila mimi nilikuwa na jambo moja nataka unisaidie. Nataka kujua taarifa zote za Martin. Yaani si kwa ubaya, lakini nataka nimshike Martin, nimweke mbaroni. Kwa nataka unipe details zake zote, chochote unachokihitaji nitakutimizia, na labda nikuhakikishie tu zaidi, hiyo hela ya kula, alafu na hii itakusaidia kwa ajili ya vocha, na unipe taarifa zake zote, sawa?
Ah! Yaani kabosi sikufichi. Katika muda umecheza kama lile lichezaji la zamani Pele, ni muda huu sasa. Labda nikwambie, yani hapa nasimama kama hii City Africa TV au watoto wa Uswahilini wanasema Channel 5. Nitakuwa nakupa mahabari yote yote, sijui kuna lile kurasa napita nayo, pilika pilika napita yayo, fedha inaiti napita nayo, eti dada zile akina mama nayo napita nayo. Yani sikufiche, mahabari umeshayapata. Akikatiza hata la karufu kake tu, nimekuletea mahabari.
Sasa hapa naamini nimepata mtu na kuamini sana Dizonga, usiniangushe.
Oh, sijali ni kuangusha, nikikuangusha ukiumia mahela nitayapata. Si utapeleka hospitali sasa. Wewe jihakikishie mahabari umeyapata. Sasa nisikilize kabosi. Hapo jua kamuda kameenda. Ngoja mimi niwahi getini pale. Maana nalijua limanyakenda likija tu likinaingia pale vu moja kwa moja kwenye friji, afu na maparachichi yangu litakula jinga lile.
Basi mpe hata 10,000 hapo.
Nimpe 10. Manyakenda simpi hata mia. Anakuja kana makaranga yake anayapataka kwa demu wake, sio anaitwa Zuma karanga, sio. Akija nige hata moja. Wah, agusi kitu hapa. Ngoja niwahi bwana.
Mama Kidocho, Mama Kidocho, chuma kengira.
Umefuata nini nyumbani kwangu?
Habari gani hapa?
Sitaki habari za hapa. Ninakuuliza umefuata nini nyumbani kwangu?
Mama Kiduchu, kwani kuna matatizo gani? Eh? Kama kuna lolote lile, tukae sisi watu wazima tutalimaliza.
Hey, yani unasema kuna tatizo gani? Kwa nini ulienda kwa yule kijana akakupa hizo pesa?
Eh? Sikiliza Mama Kiduchu, yule kijana si kwamba mimi nimemwita, yeye ndo kanifuata nyumbani kwangu, kanilipa pesa. Mimi niziache pesa zangu kweli?
Umepewa pesa unazikubali? Wewe unajua naishi naye vipi yule?
Sasa mimi nimepewa pesa na zile pesa ni zangu mimi, wewe ulitaka nifanyeje?
Sasa nisikilize wewe mzee, sitaki kukuona nyumbani kwangu tena. Sitaki kuona nyayo zako hapa nyumbani kwangu. Ondoka.
Eh?
Tumeshamalizana mimi na wewe. Haya, ondoka bwana. Wewe unataka nikufanye nini?
Asante sana Mama Kiduchu, mimi naenda zangu.
Nenda. Kwenda mwana kwenda. Unamwangalia nani? Muone vile. Jipendekeza tu.
Baby, mbona umesimama ghafla? Au kuna sehemu nyingine unataka twende?
Kiduchu, mimi kuna kitu bado kinaniumiza kichwa sana, na nimeona hii ndio nafasi pekee ambayo tunaweza tukazungumza mimi na wewe, kwa sababu unajua vizuri pale nyumbani hatuwezi kuongea chochote. Cha kwanza, you look good, umependeza. Yaani siku ya leo umenifanya nijisikie amani ndani ya moyo wangu. Nimejisikia furaha kwa kuwa na wewe, ku spend some time na wewe. Tumezunguka, tumeenda huku na huku. Hakika wewe ni mrembo sana. Lakini hiyo ndio inanipa mashaka zaidi ndani ya moyo wangu. Upendo wangu kwako unavyozidi kukua, sidhani kama kuna kurudi nyuma tena. Mimi ninapoamua kumpenda mtu anampenda mazima, akili, mwili, roho. Yaani kama mtoni au baharini, basi naingia mazima, kichwa kichwa, mwili mzima, sitangulizi mguu. Sasa kabla sijafika hatua ya kudumbukia mazima, basi kuna vitu natamani niviweke sawa. Natamani ku clear some things kwanza, ili tunapoenda mbele basi tuwe on the same way, on the same side pia.
Sweetheart, mbona yani unaongea kwa mafumbo? Yaani inakuwa nashindwa hata kukuelewa unamaanisha nini. Ni nini hicho kitu ambacho kinakufanya uniambie kwa mafumbo hivyo?
Nataka kujua Kiduchu, kwa nini umekimbia ndoa yako?
Vumilia mama, Kiduchu yo.
Kwa nini umetoka kule siku ya ndoa yako ukaja kwangu? Kwa nini? Kwa nini unakubali kuolewa na mwisho wake ukaamua kuwadhalilisha watu, wazazi wako, ndugu zako, ukatoroka na kuja kwangu?